Uhali gani mwanadarasa mwenzangu, mwanamuziki mwenzangu, karibu tena katika kipindi chetu cha muziki siku hii nyingine. Ni kushukuru wewe ambaye tumeendelea kuwa pamoja, ulikuwa nami, ukiwa nami Bazili Lucas Hulilo. Tunaendelea kujifunza muziki tukiwa kipindi cha 7, na nikusihi tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na tuendelee kuwa pamoja katika vipindi hivi vya muziki. Kipindi kilichopita tuliweza kujifunza vigao, tukaona vigao namna vinavyokuwa na namna vinavyotumika, tukajifunza kwamba kuna kigao, kuna kigao maradufu, lakini pia tukajifunza kuna kipimo. Na siku ya leo tunasogea mbele, na kama hukubahatika kukipata kipindi kilichopita, ni kusihi tu urudi ukakitizame pia, ili kusudi upate muunganiko vizuri na kuweza kuelewa. Na nikuambie tu kwamba ukiruka kipindi kiukweli kwa muziki kidogo ni mtihani, kwa sababu kila kimoja ni kama vinabebana, mambo yanabebana. Unajikuta jambo unalolisoma mbele linabebwa na lile la kwanza, unakuta unatumia yale ambayo umeshayasoma mwanzoni. Kwa kama ukianzia mbele unaweza ukashindwa kuelewa, lakini nikusihi tu tuendelee pamoja, na leo tutatizama alama za wakati. Kipindi cha kilichopita tuliona vigao, lakini hata kipindi hiki utaona tutavitumia. Vipindi vilivyopita tulijifunza noti, utaona hata kipindi hiki kwenye alama za wakati tutaendelea pia kutumia. Kwa tunasonga mbele. Leo tunaona alama za wakati. Alama za wakati tunapojifunza nianze kwa kutangulia, kwa hiyo kama neno ya utangulizi kabla ya kukupa maana ya alama za wakati. Kila rhythm au muziki una mapigo. Kila rhythm yoyote ile au muziki wowote ule una mapigo, na mapigo hayo yana idadi, na idadi hiyo inaweza kuwa mapigo mawili, matatu au manne na kadhalika. Kwa hiyo muziki wowote ule, hakuna muziki ambao unaimbwa au unapigwa au unachezwa kama hauna mapigo. Kwa muziki wowote unaoimbwa, unaochezeka una mapigo, na hayo mapigo yanakuwa yana idadi maalum. Na ndio hapa tunajifunza sasa leo kwamba inakaaje hiyo mambo ya idadi, hiyo mambo ya mapigo yanakaaje. Tunajifunza kwenye hii alama ya wakati. Maanake idadi hiyo sasa ambayo tunaisema, hiyo idadi inaandikwa kwa tarakimu mbili. Ile idadi ambayo nimeisema kwamba kila muziki una mapigo na mapigo hayo yana idadi, inaandikwa kwa tarakimu mbili. Na hizo tarakimu moja inakuwa juu na nyingine inakuwa chini. Kwa hiyo mfano ukiangalia mfano hapa mbili, kuna namba mbili juu halafu kuna nne chini, kuna namba tatu juu, kuna namba nne chini, kuna namba nne juu, kuna namba nne chini. Huo ndio mfano wa namna ambavyo inaonyesha. Kwa ni tarakimu mbili, moja inakuwa juu, moja inakuwa chini. Na tarakimu hizi ndizo zinajulikana kama alama za wakati. Kwa hiyo tunapojifunza alama za wakati tunazungumzia kumbe namba hizi ambazo zinaandikwa moja juu moja chini. Na alama hizi za wakati pia zinaandikwa mwanzoni mwa rhythm au wimbo. Mwanzoni mwa rhythm au wimbo zinakuwa mwanzoni. Kama unakumbuka tulijifunza kwenye vipindi vilivyopita ya kwamba muziki ukiandikwa kwa mfululizo mmoja namna hii kutoa mdundo tu. Lakini sasa hiyo ndio inaitwa rhythm. Lakini sasa utagundua kwamba mwanzoni sasa tunaanza kuweka namba. Zinaandikwa namba mwanzoni ambazo hizo namba ni moja inakuwa juu moja chini, ambazo hizo ndio zinaitwa alama za wakati. Sasa alama za wakati ni nini? Kwa maelezo hayo tunapata maana hii kwamba alama za wakati ni namba au tarakimu mbili ambazo moja juu na moja chini zinazoandikwa mwanzoni mwa rhythm ya wimbo. Kwa hiyo alama za wakati ni tarakimu mbili, moja inakuwa juu na moja inakuwa chini. Alafu hizo namba zinaandikwa mwanzoni mwa rhythm au wimbo, kama ambavyo umeona yale maelezo ambayo nimeyatoa pale juu. Hiyo ndizo alama za wakati ambazo tunaenda kujifunza. Songe mbele. Alama za wakati nazo pia zimegawanyika, zina aina. Kuna aina mbili za alama za wakati. Namba moja, alama nyepesi za wakati, na namba mbili, alama mchanganyiko za wakati. Kwa hizo ndizo aina ambazo tunazitumia kwenye muziki, hakuna nyingine zaidi ya hizo. Haya, tuanze namba moja, alama nyepesi za wakati. Hizi ni zile zenye mapigo mawili, matatu na manne. Kwa hiyo alama nyepesi za wakati inabeba mapigo mawili, mapigo matatu na mapigo manne.
Na katika alama nyepesi za wakati, pigo moja hugawanyika katika sehemu mbili zilizo sawasawa. Rejea kwenye uhusiano wa noti kama tulivyojifunza, utakuta kwamba noti tulikuwa tunazigawa zinagawanyika kwenye sehemu mbili zilizo sawasawa bila shida yoyote. Kama hukubahatika kuona kipindi hicho, nikusihi tu urudi ukatizame uweze kuunganisha hapo kwamba pigo moja litakuwa linakigawanyika sehemu mbili zilizo sawasawa kama ambavyo tuliona mfano unaona, kwa mfano robo noti nikigawa mara mbili nitapata vinane viwili, nusu noti nikigawa mara mbili nitapata robo noti mbili. Kwa hiyo kwa habari ya alama rahisi za wakati, alama nyepesi za wakati, mambo yatakuwa kama hivyo kwamba pigo moja litakuwa likigawanyika kwenye sehemu mbili zilizo sawasawa kama vile ambavyo tulijifunza kwenye uhusiano wa noti. Sasa alama nyepesi za wakati zinaonyeshwa kwa tarakimu zifuatazo. Kwa tarakimu hizi ndizo zinazoonyesha alama za wakati, kwamba wimbo au rhythm ambayo nitakuwa nayo, au wimbo ambao nitauchukua wote, au wimbo wote nitakaosoma, au muziki wote nitakaosoma utakuwa na namba hizi zikiwakilisha alama nyepesi za wakati. Kwa zikiwa tofauti na hizi itakuwa ni si alama nyepesi za wakati. Kwa mapigo mawili namba zitakazoonyeshwa hapo ni 2 4 2 2 2 8 au 2 16. Kwa hizi ndizo namba ambazo zitaonyeshwa. Kati ya hizo inaweza ikawa 2 4, inaweza ikawa 2 2, inaweza ikawa 2 8, inaweza ikawa 2 16. Hapo ni kwa mapigo mawili. Na kwa mapigo matatu itakuwa 3 4 au 3 2 au 3 8 au 3 16. Na kwa mapigo manne itakuwa ni 4 4, 4 2, 4 8 au 4 16. Hizo ndizo namba au tarakimu ambazo zinaonyesha alama nyepesi za wakati au zinaonyeshwa zikiwakilisha alama nyepesi za wakati. Tarakimu hizi sasa zina kazi. Tunaanza kusoma kazi yake ili kusudi tuweze kuzifafanua vizuri. Tunaanza na hiyo namba ya juu. Tarakimu ya juu katika alama nyepesi za wakati inaonyesha kuna mapigo mangapi katika kila kipimo. Kwa unaona kwa mfano nikiangalia hapa 2 4, hii namba ya juu au hii tarakimu ya juu inasemaje? Kuna mapigo mawili katika kipimo. Kumbe kadhalika nikirudi kwenye zile tarakimu ambazo tumejifunza huku juu, kama ingekuwa ni tatu iko juu ningesema kuna mapigo matatu, kama ingekuwa nne ningesema kuna mapigo manne. Aha. Na tarakimu ya chini ikiwa inayo inaonyesha kitu kingine. Hii inaonyesha thamani. Tarakimu ya chini hii inaonyesha thamani. Sasa ikiwa namba 4 chini, kwa hiyo thamani yake iko hii tunajifunza kulingana na namba ambayo inakuwepo hapa. Au ningetumia lugha ndefu ningesema hii tarakimu ya chini inatuonesha ni noti gani au ni aina gani ya noti inayopokea pigo moja. Sasa ukiangalia ikiwa kwa mfano ikiwa 4 chini kuonesha kwamba robo noti pokea pigo moja. Yaani maana yake imetuonesha aina ya noti itakayotumika ikatupatia na thamani itakayotumika pale. Haya, ukiona iko 2 chini maana yake nusu noti pokea pigo moja. Ikiwa 8 chini kinane upokea pigo moja. Ikiwa 16 nusu kinane upokea pigo moja. Ukirejelea maelezo niliyotoka kukwambia awali, tulijifunza kwamba mara nyingi robo noti hufanyika kuwa noti ya pigo moja. Lakini tukasema wakati mwingine hata namba hata hizi noti nyingine nazo zinaweza zikabeba pigo moja. Zinapokeaje? Ni kama namna hii sasa. Kumbe tunapojifunza alama za wakati ndio zinakuja kutuonesha kwamba itakuwaje. Tarakimu ya juu imetuambia idadi ya mapigo. Sasa swali inakuja, hayo mapigo yatachorwa kwa kutumia noti zipi? Maana yake tarakimu ya chini inatupa majibu hayo kwamba noti itakayotumika ni hii na noti hiyo itakuwa na thamani hii. Kwa hiyo kwa habari ya tarakimu ya chini inatuambia thamani itakayotumika pale. Kama mwanzoni tulikuwa tunajifunza thamani kwamba robo noti ndio anapiga pigo moja, sasa tarakimu ya chini kwa habari kwa upande wa alama nyepesi za wakati pekee, namba ya chini inatuambia noti hii thamani itakuwa hivi. Sasa inatengenezea thamani ambazo tutazitumia kimuziki. Na alama hizi sasa tunapozisoma zinapaswa kusomeka kama sentensi. Kwa nikiziona na nisione tena tarakimu wala nisione tena namba. Hizi alama za wakati ninapoziona kama tarakimu zije zinihamishe nipate sentensi. Sasa tunaunganisha zile sentensi tulizozisoma.
Na tunapata sentensi moja katika alama nyepesi za wakati. Ukianza kwa mfano, nimetoa tu mifano michache hapa. 2 4, maana yake tuliona kwamba 2 juu itatuambia kwamba kuna mapigo mawili katika kipimo, na wakati huo 4 chini anatuambia thamani ambayo inasema ni robo noti pokea pigo moja. Kwa hiyo tukiunganisha hizo sentensi, tuna sentensi mbili. Sentensi ya kwanza inasema kuna mapigo mawili, au sentensi ya pili inasema robo noti pokea pigo moja. Kwa hiyo ukiziunganisha kwa pamoja tunapata kwamba kuna mapigo mawili, ile na tarakimu ya juu alafu tarakimu ya chini ya robo noti kwenye kipimo. Kwa hiyo kumbe ninapoona 2 4 sisomi tena kwamba ni 2 4, ninasoma kuna mapigo mawili ya robo noti kwenye kipimo. Kwa kumbe ninapata sentensi. Kwa alama za wakati kumbe ni sentensi. Unaona sasa? Ila hiyo sentensi kwa sababu ni ndefu inawakilishwa kwa namba. Aha. Mfano mwingine labda 3 8, ningesema kuna mapigo matatu, maana yake namba 3, mapigo matatu ya nini? Ya kinane kwenye kila kipimo. Kwa hiyo nikienda hata mapigo mengine kama 4 kadhalika. Cha msingi ni nini? Unapaswa kuyakamata na kuyakariri kwa sababu mapigo haya ndiyo yatakayo kuongoza unaendaje kuzicheza rhythm zako. Kama ambavyo tulijifunza kwamba moja ya mambo yanayotengeneza muziki ni rhythm. Ndio baada ya kipindi hiki tutaanza kuziona hizo rhythm zinazotumika, lakini zinatumikaje? Ni lazima uwe umeelewa vizuri alama za wakati, alama hizi za wakati na namna ambavyo zilivyo, kwamba namba ya juu inafanya kazi hii, namba ya chini inafanya kazi hii. Kwa hiyo kwa kutumia namba hizi ndizo zinazotupatia picha ya jinsi ambavyo muziki wetu tunaenda kusoma au rhythm zetu ambavyo tutazisoma katika muziki. Nikushukuru wewe ambaye tumekuwa pamoja katika kipindi hiki, na nikusihi tu usisahau kusubscribe, share, kulike na kucomment. Lakini pia ukiwa uko na swali lolote linalohusu muziki kulingana na vipindi ambavyo tumejifunza, unaweza ukauliza pia kwa kutumia comment, nami nikishaona nitaweza nikakujibu moja kwa moja au nikaleta pia kwenye kipindi ikawa ni faida pia kwa watu wengine. Lakini pia unaweza ukauliza swali lako kwa kutumia nambari yangu ya simu kwa njia ya WhatsApp 0673 0673 0673 36 28 04 36 28 04. Nitarudia 0673 36 28 04. Ulikuwa nami Bazili Lucas Hulilo katika kipindi hiki cha saba cha muziki, na nikusihi tu tuendelee kwa pamoja. Usisahau kusubscribe, share, kulike na comment. Tuendelee kwa pamoja kujifunza muziki pamoja.